Mwaka 2027 itakuwa ni Jubilee ya Diamond Jubilee ya Apimondia. Tanzania kwa juhudi kubwa sana iliweza kushinda ushiriki wa kuwa mwenyeji wa mkutano huo, conference ya mwaka 2027. Hii conference tunategemea itatuletea pesa nyingi sana za kigeni, kwa sababu tunategemea wageni zaidi ya 10,000 na tunategemea kupata pesa za dola za Kimarekani zitakazokusanywa kwa muda wa siku 7 ambayo kutakuwa na conference zitakuwa sio chini ya milioni 100 dola za Kimarekani, kwa sababu watakuja wafuga nyuki wote wa dunia nzima, na sisi tutaweza kukaribisha watalii. Na kutokana na kampeni iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, walitushukuru sana dunia nzima huko Chile, na wakatuahidi kwamba watakuja katika huu mkutano. Na tunamshukuru sana rais wetu kwa kutoa pesa kiasi cha bilioni 300 kwa ajili ya kujenga ukumbi wa kuweza kufanya hiyo conference ambayo ni mara ya kwanza kufanyika Afrika. Kwa taarifa tu, tuliweza kuwashinda Dubai na tukaleta huo mkutano Arusha mwaka 2023 tulivyokuwa Chile. Tatu, kulinda maendeleo kwa ufanisi. Wanawake wamekuwa ni walinzi wa kwanza wa mazingira katika jamii. Hivyo kampeni hii ya Mwanamke na Nguvu za Kijani itatumika katika kuwapatia taarifa za teknolojia zinazotumika katika utunzaji wa mazingira ili kuwafanya wawe mstari wa mbele katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ukataji miti na uharibifu wa mazingira. Nne, kutoa elimu na hamasa kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kampeni ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani itatumika kama nyenzo ya kutolea elimu kuhusu uchumi wa kijani kwa mwanamke na jamii kwa ujumla. Hivyo, utekelezaji wa kampeni hii utasaidia kufikisha elimu na hamasa katika jamii. Wanawake watafaidika na kampeni hii na watasambaza elimu kwa familia zao, jamii na nchi nzima. Hivyo kwa kampeni hii wanawake watakuwa walimu wa kusambaza maarifa, mbinu bora na faida ya ulinzi wa mazingira. Kampeni ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani itazinduliwa tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2025 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na uzinduzi huu utaambatana na utekelezaji wa mambo yafuatayo. 1. Uzinduzi wa mswada wa filamu ya elimu ya mazingira na nishati safi inayoitwa Nyuki the African Bees. 2. Utambulisho wa Tanzania Green Roots Club itakayohamasisha utunzaji wa mazingira nchi nzima. 3. Utambulisho wa Tanzania tamasha la kimataifa la wadau wa mazingira, Tanzania International Green Summit TICS. 4. Utambulisho wa tuzo ya Tanzania Eco Green Award TEGA itakayotumika katika kutambua mchango na jitihada za wadau wa nishati safi, utunzaji wa mazingira, ufugaji wa nyuki na ubunifu wa bidhaa zinazotokana na uoto wa asili kwa wadau wa kitaifa na kimataifa. Ndugu wanahabari, kwa heshima na uzalendo mkubwa, napenda kutumia fursa hii kuwaomba ushiriki na ushirikiano wenu katika kufanikisha kampeni hii. Kwa muktadha huo, napenda kuwakaribisha wadau wote wa maendeleo na wananchi katika uzinduzi wa kampeni hii na utekelezaji wake ili kufanya Tanzania kuendelea kutunza na kurithisha uoto wa kijani kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kampeni ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani si tu harakati ya utunzaji wa mazingira bali ni chachu ya mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni.
Kwenye uchumi wa kijani, kwenye utunzaji wa mazingira kuna faida nyingi ambazo wananchi wanatakiwa wafikishiwe na waweze kuzitumia kama fursa ya kujiendeleza kiuchumi, lakini pia kuifanya Tanzania iwe sehemu salama ya kuishi katika miaka ya baadaye. Sisi tukimaliza kuishi, generation nyingine inapokuja ikute vitu vizuri. Mimi kimsingi nataka nijikite katika kuwakaribisha kwanza nyinyi waandishi wa habari, kwa maana vyombo vyote vya habari, siku ya tarehe 24 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama kuanzia saa 3 tutakuwa na jambo kubwa ambalo ni uzinduzi wa kitaifa wa kampeni ya mwanamke na nguvu ya kijani. Kutakuwa kuna burudani za kutosha, Twanga Pepeta atakuwa wako pale, Wanestar atakuwa yuko pale, vijiji vikundi vya burudani vya utamaduni kutoka kijiji cha Makumbusho watakuwa wako pale. Lakini hata hivyo pia tunatarajia mgeni wetu rasmi atakuwa ni kamishna mkuu wa TFS Dr. Silayo ambaye atakuja kutufungulia kampeni yetu. Lakini pia tunapenda kusema kwamba atakuwepo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Dr. Mizengo Pinda ambaye yeye kimsingi tulimuomba awe mlezi wa kampeni ya mwanamke na nguvu ya kijani, na tunashukuru Mungu ameweza kulipokea jambo hili kwa ukubwa. Na kama tunavyofahamu Pinda ni mkulima, kama jinsi ambavyo yeye akiwa anasema ni mtoto wa mkulima na anajua fursa zinazopatikana kwenye uchumi wa kijani. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi, lakini pia tumealika halmashauri takribani zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana tunategemea kuwa na wajane takribani ya 500, tunategemea kuwa na vikundi 20 kutoka kwenye kila halmashauri. Na hapa niweze kumshukuru pia RAS wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio mtendaji mkuu kwa kuweza kutupokea vizuri na kutuunga mkono. Lakini sisi tuko hapa pia ni kujaribu kutafsiri maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kuna watu waishawahi kuniuliza kwamba ninajifunza nini kutokana na Royal Tour. Royal Tour mimi nikiongelea naiongelea katika nyanja tofauti. Mimi kama mwigizaji mkongwe, kama producer, mwandaaji wa filamu, ninaona kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kwa kupitia Royal Tour. Na kikubwa nilichokiona mimi ni sisi kama wasanii wa filamu kuweza ku come up na content tofauti tofauti, kuunganisha sekta na sekta ili tuweze kupata vitu ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu na kuzitumia kama fursa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, na sisi tunamuunga mkono kama wadau katika kuhakikisha tunakwenda kuwa empower ama kuwahamasisha ama kuzitambulisha fursa mbalimbali za kiuchumi, especially katika upande wa kijani.
Halmashauri ya Manispaa Kigamboni ina majukwaa ya wanawake mengi ambayo yamejikita katika uwezeshaji na utunzaji wa mazingira. Halmashauri ya Manispaa Kigamboni imewezesha vikundi vya wanawake katika utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti ya mikoko katika fukwe za Bahari ya Hindi, na hivyo wanawake hao kujikita kufuga nyuki katika hiyo mikoko waliopanda. Hii ni mojawapo ya njia ya utunzaji wa mazingira hasa katika fukwe zetu, na pia ni moja ya njia ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.